Hi family, this is the Luck Mom here again. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. This is a comment from the video I did about Joy Ndinda and Nasra. There is a video Nasra did, akasema yeye ndiye alikuwa anasaidia Joy, alikuwa anaokoa Joy. So this lady is one of the Kemboys mwenye alikuwa pale. Eyewitness. Amesema huyo Ndinda ndio alikuwa akidate, akimsaidia huyo msichana Nasra. Hata siku amekosana na Jay alitoa pesa, nikiona hivi wakachukua room. Na kuna watu wanasema sisi hatujaona hiyo video akipigwa. I just want people to analyze these things. Najua watu wenye wako diaspora, watu wenye wako Kenya, watu wenye wako kwa countries zingine, and you have never been in Gulf, hujawahi kujipata kwa mkono ya dalala, you don't understand what is going on. Unaweza rushia Joy maneno, unaweza rushia Nasra maneno, but we need to know exactly what happened. Na si ati namchomea asisaidike. Kama kuna watu wenye wanataka Nasra apone, is the Luck Mom. I want Nasra apone kwa sababu atakuwa na experience. Nasra, kupona kwa Nasra kutasaidia watu wengi sana na itaenda kuokoa maisha ya watu wengi sana, because she's going to tell us behind the scenes what happens there, na itasaidia wale watu wenye hawajui wanaanzia wapi. I want you to watch this video and then you go back and start abusing Joy. Huyo ni msichana wa mtu. Amepiwa, amechunwa, amepiwa mateke kwa tumbo, ameangaishwa, amepiwa sana. Watu wako hapa wanasema, oh, huyo msichana ni pesa anataka, hakusema amepigwa. Hajasema amepigwa because anajua alipigwa. Kila mtu akona kitu yake anasema kutoka ndani yake. Walikuwa na huyu msichana pamoja. Na tena niliona video nyingine Nasra amesema ati yeye alikuwa anafanya kazi ya hoteli, Joy alienda kufanya ya umalaya. Na huyu amesema Joy alikuwa na date anasaidia huyu Nasra. Kwani Joy alikuwa yeye akuwe sex toy asaidie huyu, and then tuko hapa tuna judge, we are abusing Joy. We don't care kama yeye ni binadamu, yeye ndiye amepigwa hapo, yeye ndio tumeona watu wanasema hiyo video hatukuona akipigwa. Nasra played a big role kwa kuhangaishwa kwa huyu msichana because alikuwa amemwamini sana na secrets zote. Niambie, mtu una date mtu unatumika, then you provide for somebody. Wewe ndio unatumika, then you provide for somebody. My people, you don't understand what happens in Gulf. Najua watu wanasema hiki kimama kinakuanga na roho chafu, kinaongeanga mambo ya uongo. Yes, I'm here to talk uongo basi, but I want to tell the whole world like things are not what the way you think. We have dalalas in Saudi Arabia and Kemboys who are staying outside the contract. You can only abuse me or you feel like I'm lying because ujaona maybe mtu wenu akiletwa amekufia kwa mikono ya dalala. Unaweza kunitukana kama ujui what happened to this lady. Tunataka hao wasichana wote wawili wakuwe wazima. Yule Mungu ambaye aliokoa Joy kutoka kwa hiyo mikono, unaona anapigwa teke kwa tumbo, anaumizwa and nobody cares. So ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana na maisha yake. So kwa hivyo watu wanasema mnachimbua mambo ya kitambo, kwa nini hamtaki huyu asaidike? As much as huyu anasaidika, kuna watu wengi watasaidika. Kuna watu wengi watasaidika ambao wako innocent, wanaweza kujipata kwa mikono ya madalala. So we are not going to cover it like asaidike kwanza. No, she's going to be helped. Mimi hata mimi nitakuwa namuombea kivyangu apone. I want her arudi on her feet. Atasaidia watu wengi sana. Kama hujawahi jipata kwa mikono ya dalala ama mtu hajai share experience yake kwa madalala, my friends, you will not love it, you will not like it. I have confession from Akemboi na ni dalala alienda akamtoa kwa nyumba yenye alikuwa anafanya kazi. Alimtoa, huyu dalala alienda akaanza kulala na waititu wa hiyo nyumba. So huyu dalala akienda off, huyu tajiri anaanza kunyemelea huyu sasa mwenye ako kwa contract. Anamwambia, kwani wewe uko na tofauti gani?
Is that not a Kenyan? Akamwangaisha mpaka ule akakuja akamwambia kiu bosi ananisumbua sasa nitafanya aje? Ule akamwambia nitakupeleka nje nikutafutie kazi kwingine uniwachie nitembee na huyu mzee. Nitapita na yeye. Na alimpeleka huko nje, alimletea wanaume wawili wakamrarua kila kitu. Ukiona unafikiria ni anajifungua. Alinitumia picha nikashangaa, damu imemwagika kila mahali. Simuani yote imetoka nje, unafikiria ni shoka. Na tuko hapa hivi we want to, oh, hamtaki mtu asaidike. There are things that Dalalas do behind the scenes and they are really hurting and they are affecting people negatively. Now it's like they have vowed they will never come to public waseme what happened. Hawatasema. So Joy alikuwa anaomba pesa yake. Watu wanasema wewe ni muongo, Joy ni pesa anaomba. Do you know what happened behind the scenes? Do you know huyu msichana walikuwa wanampea wanaume na, and she was just 20, 19 to 20 hapo, she's 21 now. Wanachukua pesa, wanalipwa. Then mko hapa hivi mnapanua mdomo mkianza kumtukana. Mnajua venye watu wanapitia shida, wale watu wenye wako naive, ukitolewa kwa contract upelekwe nao madalala, wanakutumia wewe ndio unakuwa source of income. So mkisema aliiba pesa, na nimeona mtu akisema oh, huwezi fikisha 1 million hata ukae kwa contract. Yeye hakuwa anafanyishwa kazi, walikuwa wanamuuza kwa wanaume na yeye ndio na wao wanachukua pesa. She never sent money home. We are not encouraging this. We are just creating awareness. Watu wajue what happened. Watu wasikue haraka kutukana huyo msichana anasema oh ni 150 anataka ni pesa ameona. 150 ni pesa kidogo ndio. Lakini yeye alikuwa anasema vile roho yake ilikuwa inamwambia. Hakuna mtu anampush. She know what she went through. She doesn't need. Hiyo ni mtu ako traumatized. Huyo ni mtu amepigwa na watu wengi wanamzingira. I've just muted the voice vile walikuwa wanamcharaza. Nionyeshe picha vile watu walikuwa wanampiga. So we need to stand for one another. We need to be a brother's keeper. We need to be our sister's keeper. Kwa nini mnaona sasa yeye hafai aongee? This is the first time mmemwona akiongea kwa kamera. Hajakuja kujiongea. Yeye ameongea, Nasra amejiongea kwa kamera na unasema huyu msichana alikuwa hapa, mwenye amecomment hapa walikuwa na yeye pamoja. Na Joy used kusaidia Nasra. Na any siri zote walikuwa na share na yeye, na yeye ndiye alimfanyia setup wakatandikwa. Kwa nini mko hapa hivi mnafikiria sasa we want to cover it? We are not covering it. We are just speaking the truth. Nasra atasaidika. Watu wamsaidie, watu wamchangie apone. I want her to be healed. Mimi namuombea sana apone. At least itakuwa inafundisha watu wengine. Wale wenye wanatesa wengine watapunguza ama wataacha kabisa. Wale wenye wako na plani ya kutoroshwa na madalala muende kuhangaika. It will be a lesson to you. So why do you want us to keep quiet? We have to speak. Wale watu wenye mko kwa comment section mnatusi, mnatusi. I'm going to go to every comment. I respond according to how it's written, so that we need to create awareness and make this world a better place for everyone. So there is no way tunaenda kunyamaza like, oh, this is happening, oh, cover it first, just cover it. If vitu zimekuja up, we need to speak. We should not keep quiet. Let's create awareness and make this world a better place for everyone. Say no to dalalas, say no to kimboys. Stick to your contract, finish your contract, urudi nyumbani uone kama utajipata kwa hizi scandal. Thank you.